Binafsi naweza kusema kwamba timu yetu ama ligi yetu ya Tanzania inahitaji wadhamini wengi, lakini pia uwekezaji uliofanywa na Azam tunaupongeza sana, ni mkubwa, lakini pia bado tunahitaji wadhamini wengi waendelee kuwepo katika ligi yetu ya Tanzania. Sasa jambo hili la GSM kujiondoa kuwa mdhamini mwenza katika soka la Tanzania halina afya hata kidogo, kwa sababu ni kwamba kupitia udhamini mwenza ule wa GSM sisi kama vilabu tulikuwa tunanufaika nao, kwa sababu ni kwamba tulikuwa tunapata sehemu ya pesa na sehemu ya pesa hiyo ilikuwa inakwenda kuisaidia timu kwa maana ya maeneo mengine kama vile accommodation, timu nyingine zilikuwa zinaenda kuweka kwenye maeneo ya usafiri. Sasa kitendo cha GSM kujitoa kuwa mdhamini mwenza katika ligi yetu si jambo la kawaida, lakini pia halina afya na hatuelewi sisi kama vilabu hatuelewi tatizo ni nini. Nadhani tusubirie chombo husika kitakuja na jibu kwamba kwa nini wamejitoa, kwa sababu kwa sasa ni mapema mno kuliongelea hilo, ila tunasubiri TFF watakuja kutueleza kwamba kwa nini GSM amejitoa na maamuzi ni ya kwake, hatuwezi kumlazimisha sana, lakini tunaomba sana wawekezaji kama hawa ama wadhamini kama hawa, basi kama kuna namna yoyote ya kuweza kufanya wahusika ama wenye dhamana ya mpira Tanzania, basi wafanye kwa namna moja ama nyingine kuweza kukaa nao na kuweza kuona ni kama kuna uwezekano wa kurudi au kuendelea wao kuwashawishi wengine waje ili waweze kuwekeza katika soka la Tanzania, kwa sababu tunafahamu kabisa timu zetu hizi nyingi hazina uwezo mkubwa sana, ukitoa Simba, Yanga, Azam, lakini timu nyingine zote uwezo wake ni wa kawaida sana, hali ya kuwa wengine huwa wakati mwingine timu nyingine zinabaki na madeni. Sasa kwa kitendo cha wawekezaji ama wadhamini kujitokeza inakuwa ni nafuu kwetu sisi kama vilabu. La msingi kwanza turudi kwenye kanuni. Swala la kushirikishwa sisi kama vilabu ni swala moja, lakini swala la kanuni ni swala jingine, kwa maana ya kwamba wenye dhamana ya mpira wanapokwenda kutafuta wawekezaji ama wadhamini, sidhani kama kanuni ina walimiti wao ni lazima watushirikishe sisi kwamba tunasaini leo na Vodacom njoeni, au tunasaini leo na NBC njoeni. Sidhani kama kanuni ina walimiti wao lazima wafanye hivyo. La msingi sisi ni kuomba tu Mungu kwamba wao waendelee kupata wadau wengi, waendelee kujitokeza, mataasisi, makampuni ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali yaendelee kuwekeza katika mpira wetu wa Tanzania. Kubwa hasa ni kuona vilabu vinapata tija. Haya mengine ni ya kawaida sana, kwa sababu tunaamini ni kweli, sio mzungumzaji wa Simba, lakini tunaamini Simba wali blame katika ule uwekezaji mwenza wa GSM, lakini bodi ya ligi ilituita sisi wenye viti wa vilabu vyote kwenda kujadili lile, na walituuliza ajenda kubwa ilikuwa ni wao kutuuliza sisi kwamba na sisi pia tunalalamika kama Simba ama tuna blame kama walivyo blame Simba, sisi vilabu vingine vyote tukasema hapana, sisi tunahitaji wadhamini wa aina hii na ikiwezekana mwingine pia wajitokeze. Kwa hiyo sisi tulikuwa ridhaa. Sasa hili lililojitokeza ni jambo jingine. Sasa tunasubiri majibu kutoka kwa wenye dhamana ya mpira wa Tanzania, watakuja na jibu kwamba ni kwa nini na ni sababu zipi, tutajua.